Mapete kwa mkono. Sasa kuja akanigonga nayo, wakaanza kunishambulia, wakanipiga hapo.
Naam, hujambo na karibu Watamu Super Online TV. Nikiwa basi leo niko mtaa wa Gede ambapo kumekuwa gumzo sana mtaani ambapo watu wanalalamika kuna genge fulani ya wahuni ambayo imetokea hapo upande huu wa Gede. Tuko na kijana ambaye ashawahi kukabiliana na wale vijana na hatimaye kama unavyoona ashawahi sona kabisa. Tunataka kupiga gumzo naye kidogo tujue nini ambayo kilijiri mpaka akapelekea vita pale. Habari yako ndugu yangu?
Salama salama.
Labda kwa majina.
Kwa majina najulikana kama Felix Wafula. Mimi ni mkazi wa hapa Gede, na hii mtaa ya Mkenge ndo nyumbani. Nimelelewa hapa, nimesomea hapa, nikamalizia shule ya msingi mpaka ya sekondari hapa hapa Gede. Juzi ilikuwa tarehe 19, bado tuko na hoteli hapo Gede Stage. Tulikuwa tuna serve, nilikuwa na act kama waiter kisaidia wife wangu kufanya hiyo serving. So around saa 4 usiku wakuja vijana wawili wakiwa wameshikana na wasichana wawili, wakuja wakaitisha chakula, tukawaserve. Kwanza mimi ndo niliwaserve, nikawaserve vizuri sana. Baada ya kula kumaliza, si mke wangu akawaitisha pesa, wakasema hawana pesa. Kaambia sasa, kama hamna pesa ikweje muje muitishe chakula mkule alafu mseme hamna pesa? Wakasema pesa takuleta kesho. Okay, nikasema kama mtaleta pesa kesho ni sawa, lakini katika harakati wife alikuwa ameenda kumwaga maji nje, kurudi hivi wakaanza kumsukuma. Sasa kumsukuma, mimi nikamuuliza, nikawauliza, sasa wewe mbona unamsukuma na wewe ndio uko na makosa, mmekula mjalipa, alafu nasukuma bibi yangu kwa nini? Sasa katika harakati kumuuliza hivyo, nikamshika mkono, ambia hiyo umefanya si poa bro. Kitambo bado naongea nawe, ukatokea mwingine nyuma, akakuja akuwa amevaa mapete kwa mkono. Sasa akakuja akanigonga nayo, wakaanza kunishambulia, wakanipiga hapo. Lakini wasamaria wema na vijana wa pikipiki hapo Gede wakakuja wakashikashika, wakavunja vunja vitu. Hata kuna customer walikuwa kwa hoteli hawakulipa, wakapata advantage wakaenda, kama simu ya wife wangu ikapotea. So waliposhikwa shikwa wakatulia hivyo, mi nikaamua kwenda kuja nyumbani. Kuja nyumbani kuangalia hapa hivi, nimepasuliwa sana. Ikabidi niende pale hospitali hapo Gede Stage, daktari kuniangalia hivi akasema mpaka nishonwe kwa sababu hiyo injury ilikuwa ni kubwa sana, na hiyo penetration ya hizo mapete ya walinipigia basi imeingia ndani, so daktari akani advise nishonwe. Sasa ikabidi nikashonwa, ndio kesho yake nikabidi nienda polisi, nikatoa report polisi, na askari wameniambia watachunguza wajue ni vijana wa gani.
Okay, na labda pengine baada ya kufanyika hayo mambo yote, kuna story ambayo ilikuja tu jana, vijana walikuwa wengi pale na kulikuwa na vita pale jana. Labda habari hiyo ya vita ulisikia?
Jana nilisikia hiyo wakati hata kuna kijana mmoja asubuhi alishikwa na vijana wengine kwa sababu wamechoshwa na ile tabia, wakamshika wakampeleka police post pale Gede kwa chief. Wakati huo mimi sikuwa karibu, nilikuwa Timboni, lakini hao askari bado wenye nilikuwa nimewaripotia walinipigia simu wakasema kuja police station waangalie kama huyu kijana ni yule mwenye alihusika wakati wa kupiga pale Gede hotel yako.
Yes.
Yakuja kamwangalia nikaona ni kijana ndio, lakini hakuwa mmoja wale wenye walikuwa wamehusika kunipiga.
Okay, labda pengine jambo hili ambalo linaendelea kufanyika hapa Gede, ukiangalia hoteli ambazo zina run paka usiku, labda kuchelewa zaidi, zipo bado zinaendelea mpaka saa hii. Labda nyumbani kushawahi kutokea situation kama hiyo?
Mi nashangaa sana kwa sababu mi nimelelewa hapa Gede na haijai tokea kitu kama hiyo. Tulikuwa hata tunafunga karibu saa 6 usiku na hakujai kuwa na shida, lakini saa hii vijana wadogo wameanza kuinukia, ndio wameanza kutishia kuleta fujo. Hata saa hii mtu kufikisha saa 4 anaona anakuwa na ile uoga yani. Sasa inabidi saa hata wanafunga mapema. Sasa by saa 4 mtu ameharakisha amefunga kwa sababu ya kuhofia wale vijana.
Na labda habari hizi zilizofikia wanapolisi, message ambayo walipeleka kwa jamii ni vipi? Watasaidiana vipi na jamii ili hali hiyo itaisha?
Okay, mi kitu ya kwanza venye nilienda pale polisi, kwanza kabla before niende kwa polisi nilikuwa nimeuliza uliza watu, oh, nini mbona nyie hii kitu imekuwa imefanyika kwa watu wengine, mbona hamjai enda hata kwa polisi? Wakasema wanaambia polisi, lakini polisi wa react. Lakini mimi venye nilifika huko, polisi wakaniambia watu hawafuatilii kesi mpaka mwisho. Mtu anaenda pale anasema oh, nimevamiwa, nimepigwa na wakora, hivyo tayari na anaenda. Unajua pale pia wanakuanga na sheria zao.
Wewe nitakuwa shahidi.
Sasa kama mimi nilienda nikaenda na barua ya hospitali wakaiona, wakaniandikia P3, nikaenda kwa daktari mkubwa Malindi, akaniandikia, nikawarudishia, ndio wakafaili ile faili huwa wana faili ile yao. Sasa ndio ile ikithibitisha kuwa wako na right ya kutafuta yule mtu na kumshika. Kama hujafaili ile kesi, wale polisi wanapata ugumu sana kufuata yule mtu mwenye amefanya uhalifu, kwa sababu hawana ile file na ile sababu ya kuwa wao ndio wamshike.
Okay. Labda ikipelekea kwa jana kulikuwa na vita na wewe still ni mkaaji hapa Gede, vile vita vile ulisikia ilikuwa imeanza anzaje mpaka ikawafika vita?
Okay, bado kuna hao vijana wa hii area inaitwa Badland. Kuna vijana hapo wahuni, nao ndo wanahangaisha wakazi wa Gede. Sasa ili happen wakapiga kijana mmoja wa pikipiki hapo. Huyo kijana pia ni hapa hapa mtaani, wako hapa tu area.
Okay.
Wakampiga wakamuumiza mkono. Sasa na yeye akaita sijui kazini yake, ndo akutana wakusanyika na vijana wengine, ndo akabidi so take action kwenda wenyewe pale kuvamia wale jamaa, lakini bado hawakuwaweza juu walikuwa ni wengi bado hao vijana
Okay. Ina maana vijana wanafanya tukio paka mchana kabisa.
mpaka mchana, kwa sababu watu wakipita hapo wanauza bangi, wanauza vile vitu illegal yani, so unaona, na bado wenyewe bado wanatumia. Alafu hata isitoshe hao wenyewe tayari kuna vifaa nasikia kama hii ya kupiga shock, vifaa vyenye hawafai au kuwa navyo wako nazo, so unaona, kama hii kitu ya kupiga shock, hiyo kitu inastahili kuwa na polisi, hao wako nayo.
Okay.
Sijui kuna madawa zinatumikanga mochari, hao wako nayo, wenye wanaweza ingizia mtu alale wamuibie. Sasa unaona.
Kwa hivyo hizo kesi za kuwa watu wanawekewa dawa wanalala pia huko sishawahi kushuhudiwa.
Okay, mi nasikia wanakuanga nazo, lakini mimi individually sijashuhudia, lakini bado watu wanasema ziko, huwa wanatumia.
Okay. Na polisi Gede kuna polisi. Labda walivyoongea rumors za polisi mkiwa mko pale mkiongea, labda washakwambia kwa habari kama hizo washazipokea pale kutoka hao vijana
Kwanza kabla sijauelezea in detail venye ili happen, wakaniuliza ni hao vijana wa Badlands, inamaanisha ni mahali wanajua vyema sana.
wanajua pia. Exactly.
Na labda huwa pia wanaogopa, kuna rumors kuwa huwa wanaogopa kwenda hapo mahali. Sasa sioni kama tunaweza pata msaada sisi wananchi kama polisi mwenyewe wanaogopa kwenda pale mahali
Itakuwa ni ngumu. Labda Badland, umesema Badland. Ni biashara gani ambazo zinaendelea huo mtaa?
Badland. Okay, yako ni ka area kenye watu wa kuuza mnazi wanauzia hapo, wachuuzi wengi, na biashara hizo illegal illegal sana sana zinafanyika hiyo kwa area.
Okay.
So vitu kama hizo bangi hapo, ukienda hapo ndo unapata kabisa.
Unapata kwa wingi. Okay. Na kulingana wewe mwenyewe, labda pengine tukimalizia, je, ni kitu gani ambacho ungetaka labda venye ulipatwa na ishu kama hii unaweza ukataka ili upate usaidizi kama?
Ningependa sana yani hivi vyombo vya dola vishughulikie hii issue sana, kwa sababu saa hii mimi ni kijana, saa hii nang'ang'ana nitafute juu bado niko na familia, nilishe familia yangu na nitafute pesa kwa njia ya halali. Lakini sasa iko hapo nang'ang'ana na mtu naye anakuja ana disrupt, anaharibu mali yangu, hiyo sio mzuri. So ningependa sana wazee wa mtaa, machifu na hao polisi washirikiane pamoja na wananchi, waende hiyo area waitoe kabisa, wa make sure wamesafisha hapa, hakuna biashara yoyote ifanyike hiyo area. Kwa sababu kama hawatafanya hivyo, hiyo biashara itaendelea tu hivyo na watu watazidi kuumizwa. Tukija tukiongea, tunaongea oh, inaisha hivyo, tunaongea oh, inaisha hivyo, na kila mtu sahii amechoka.
Kweli.
So ni wazee wa mtaa, kwa sababu hapo Gede lazima kuna mzee wa mtaa.
Kuna chief, kuna sub chief na wote wako hapo within Gede.
Na bado
Na kwa nini hivi vitu zina happen na hawa hawachukui hatua? Si hata wajui, wanajua kwa sababu wananchi wamewalalamikia muda mrefu sana. Mbona wasichukue hatua ya kwenda kuangalia nini iko hapa na sheria ifanye? Na siwezi amini kuwa vijana wadogo kama wanaweza shinda askari. Askari kama askari watakuwa wameshindwa, wanaweza ita backup na bado usalama ukue. Kwa sababu hao ndio wa kutulinda sisi. Kama hao wanaogopa kwenda hapo mahali, sisi wananchi tutaweza kweli? Itakuwa ngumu sana.
Itakuwa ngumu sana.
So yangu ni hiyo, askari wajibitishe na wahakikishe hapo mahali wameondoa kabisa biashara inafanyika hapo.
Na mtazamaji wa Watamu Super Online TV, kama ulivyosikia ni kwamba malalamishi yako, mtaa wa Gede umekuwa ni shida tupu. Kwa hivyo jukumu ni lenu askari na chifu. Habari kama mnavyosikia ni kwamba mtaa umekuwa umeharibika. Kwa hivyo mnaweza kuchukua hatua kufikia saa hii ili hali ya kawaida ikaweze kurudi. Niite Samson Mzungu wa Watamu Super Online TV.